Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, leo ikiwa ni siku ya Friday, Ijumaa karimu kabisa, siku ya Ijumaa Machi tarehe 13. Machi tarehe 13 mwaka 2020. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, leo tunaanza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele natujuza kwamba Corona, nyota wa Juve Real wanaswa. Okay, manyota walionaswa wanasadikika na virusi vya corona. Mbelgiji achana mikataba ya Master Yanga. Okay, Mbelgiji Yanga huyo. Leo England, kesho Jumamosi ni Aston Villa vs Chelsea saa 2:30 usiku. Okay. Tisha Balala Kapombe waja mbinu mpya Simba. Okay, Yanga wajibu tushinde ili iweje kwani mfano? Oho, anauliza hapo, anahoji. Tuone gazeti la Mwana Sport kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba hali tete, beki Juventus akutwa na corona, Ronaldo akimbilia kwao Ureno. Okay, naam. Twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba watu 357 wakiri makosa walipa shilingi bilioni 13.5 kwa DPP. Okay, Ronaldo agoma kurejea Italia kisa corona. Okay, Chadema CCM wapishana Segerea. Magufuli atoa shilingi milioni 38 kuchangia faini ya mchungaji Msigwa. Familia yatoa shilingi milioni 2. Chadema nao wadai wamemlipia shilingi milioni 40 alizotakiwa kulipa. Okay, atoka Segerea kivyake akigoma kuzungumza na waandishi. Kina Mdee waeleza sababu za kuomba wananchi kuwachangia, wadai akaunti zao hazina fedha. Okay, corona yaifanya Marekani ifunge mipaka na Ulaya. Aha, bali picha hii hapa. Mbaroni kumuua binti wa kazi kwa kiapo akitumiwa kuiba shilingi 50,000. Okay, mama achinjwa, mtoto aliyembeba mgongoni anyongwa. Okay, taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Mambo ya kusikitisha. Tugeuze nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Tom Hanks mke wakutwa na corona. Okay, Tom Hanks yona mkewe huyo mwigizaji huyo wakutwa na corona. Sven ataka Simba iwe imara zaidi. Yanga yairahisishia Simba ubingwa. Yapigwa bao 1-0 na KMC. Email atoa kisingizio. Okay, naam, tuende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba dawa za kulevya zadhibiti 90%. Okay, DPP kuburuza mahakamani Rema. Okay, DPP huyo kumburuza mahakamani Rema. Siri JPM kumnusuru gerezani Msigwa. Siri gani hiyo? Utaipata humo ndani. Bara corona, bara corona. Okay, naona viongozi wa Kiswahili hapo kidogo. Naam, tuna gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za nyuma huku inatujuza kwamba Kagere aonya Simba yageuza kibao. Habari picha yapo. Muadhiri azuiwa Azam FC. Mdafiri huyo azuiwa Azam FC. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele leo siku ya Ijumaa inatujuza kwamba mawaziri wadogo wabwagwa uchaguzi mkuu 1965. Okay, mawaidha ya Ijumaa leo Stars anatujuzaje? Anasema kwamba utoaji wa zaka na sadaka ni mali yenye faida nyingi. Okay, kindani zaidi yapata taifa katika ukurasa wa 9. Okay, hapa bado tunatujuza kwamba Mwananchi roho ukurasa za mbele, Magufuli atia mkono faini vigogo Chadema. Okay. Amlipia Msigwa kumtoa gerezani, chama nacho chamlipia. Mdee, Buranya na Matiko watoka jela, Mbowe na Heche au ni bado. Okay, DPP kula sahani moja na Rema, yeye amjibu. Okay, uchumi ATCR yaeleza corona inavyotibua biashara. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo hapa inajuza kwamba email haitaja Simba kipigo KMC. Naam. Corona yazua jambo Real Madrid. JKT polisi kazi ipo michuano ya RBA. Naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa mbele hapa inatujuza kwamba uchunguzi sakata la Lugola, Andengenye wafanyiwa kazi. Naam. JPM amlipia faini Msigwa. Chadema pia wamlipia Mnyika. Mwalimu nao Nao mambo shwari, Mdee aronga baada ya kutoka gerezani. Endelea kupaka taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Okay, mama na mwanae wauawa kinyama. Aha. DPP amkaba ko Rema. Sawa sawa. Tugeuze nyuma katika michezo, Nipashe pana michezo natujuza kwamba Rugani augua corona, Ronaldo ajifungia Ureno. Rugani huyo augua corona, Ronaldo naye ameona asitoke kwa Ureno. Esven Asiri Singida kupigwa chache. Esven Aria Singida kupigwa chache. Kutosha kipigo hicho baba. Furaha Yanga yaishia Kinondoni, Simba roho wa kwatu, wadau watani zao ni maji kupwa kujaa, kelele nyingi lakini oho. Tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele natujuza kwamba wenye VVU homa ya ini kupandikizwa figo. Oho, Magufuli amuokoa Msigwa. Naam, maeneo 33 mafanikio ya serikali, wasomi wanasiasa wachambua mpango wa bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021. Geuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo wa burudani tujuza kwamba Yanga haisomeki, Simba Sports Club yapewa onyo kali. Aha, onyo gani hilo? Zama ndani. Kocha Singida aitaja Yanga kipigo cha Simba. Naam, twende tutazame gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele leo inatujuza kwamba 57 mbaroni da kwa kuwapiga wake zao. Oho. Kwenye habari transformer za KVA 11 zipo za kutosha Dr. Karemani. Okay. Gerezani sio kuzuri. JPM amlipia mchungaji Msigwa milioni 38. Okay, amwepusha na kifungo cha miezi 5 gerezani ni baada ya familia yake kumwangukia Rais. Mbowe hali tete Chadema wasaka milioni 90. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na tujuza kwamba shangwe za Yanga za yeyuka. Kipa wa Liverpool atishiwa maisha. Okay, taarifa pale katika ukurasa wa 21. Bao la Morrison bado raitesa Simba. Okay, habari picha hapo. Tuende katika Majira. Majira kurasa za mbele nasema kwamba RC Lindi afuta viwanja visivyo halali. NEMC yaomba wananchi kuchukia magendo ya mifuko ya plastiki. Jamhuri yapinga maombi ya Rugemalira kuachiwa. Okay, Magufuli amlipia faini mchungaji Msigwa ni shilingi milioni 38, amtoa gerezani Halima Mdee. Buranya Matiko nao watinga uraiani. DPP afunguka kuhusu hukumu vigogo Chadema. Na Majaliwa wanavyuo China wanaendelea na masomo. Okay, DPP amkalia kooni Rema. Taarifa tutapata katika ukurasa wa 4. Tugeuza nyuma katika Majira, upande wa michezo inatujuza kwamba ushindi dhidi ya Simba wa ile wailevya Yanga yakubali kichapo kwa KMC FC. Okay, TBL ya waonya Simba kuchelewa uwanjani. TPLB ya waonya Simba kuchelewa uwanjani. Twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele inatujuza kwamba kwenye habari, mhubiri kupandikiza figo kwa wenye VVU. Muhimbili yo kupandikiza figo kwa wenye VVU. Kwenye habari hapa tunasema fumanizi lasababisha kifo mkoani Songwe. Kwenye michezo, Gioba wa Azam FC ya mkuta VPL. Aha, Msigwa agomea mamilioni ya JPM. Aha. DPP amvutia kasi Rugora. Leseni ya Tanzanite 1 yafutwa. Katibu mwenezi CCM aagizwa ajiuzuru kwa ufisadi. Okay, tukianza nyuma katika Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba walibahatisha hiyo habari picha hiyo Gioba ya mkuta VPL. Hii walibahatisha, na maana Yanga walibahatisha. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea leo siku ya Ijumaa kabisa, karimu nzuri na tulivu hapo chini ya simu yako, bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, na asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.